Yes, bana mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, hii ni time nyingine na kama kawaida kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stories zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii na of course kwa kukutanisha na wale master wote ambao wamekuwa wakiwatazama. Sasa leo tupata nafasi ya kukutana na mmoja wa waigizaji wazuri sana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia, najua utakuwa ushaiona hii sura, au sio? Ni Beni. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Harakati zinasemaje?
Mukide.
Okay. Tamthilia inaingiza pesa sana siku hizi, ndio maana tuna base sana huku eh?
Naweza nikasema ndio.
Jibu lako ni lipi kwa wale ambao walikuwa wanasema soko la filamu kibongo bongo limeshuka sasa hivi wasanii waingize pesa na vitu kama hivi?
Hapana, waongo. Wewe unaona mimi nimestiki huko. Watu wanaambia utangazaji uko wapi? Mbona utangazaji umeacha nini? Umeacha nini? Niambia utangazaji sijaacha, ila kwa sasa nimetulia kwanza huko. Yeah.
Hivi kwa kila sini labda ni pesa kiasi gani Beni anaingiza?
Hapana, inategemea na makubaliano na mtu. Sina mikataba.
Kipindi ambacho stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na soko la filamu kushuka, unadhani ni wapi mlikuwa mmekwama labda?
Nafikiri kwa kipindi hicho ilikuwa masuala, unajua hata hivyo pia hata viwango, kuanzia viwango vya production vilikuwa kidogo ambavyo haviridhishi. Kwa hiyo unaweza ukapeleka idea kwa maana ya story nzuri, lakini production ikawa mbovu, quality ikawa mbovu. Kwa hiyo mtu anashindwa kuchukua kazi. Sio kwamba waigizaji hawana viwango, hapana. Waigizaji wa viwango sana. Waigizaji wa bongo wana viwango yani kuliko ninavyokuambia. Lakini kuna vitu vinawakwamisha, na moja wapo ni issue ya production. Lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah, watu sasa hivi wamemachua, wako vizuri.
Tunaona muziki wa Bongo Flava jinsi ambavyo una penetrate sasa hivi. Muziki wa Bongo Flava ukizungumzia upo kwenye level za juu kabisa. Tutegemee labda soko la filamu kwa hapa Tanzania tuweze kufika level zile international kama ambavyo wenzetu Nigeria labda waliweza kufikisha soko lao kwenye nafasi ile.
Yeah, soko liko njiani kufika katika kiwango cha juu, na sifa ile ya Bongo Movie kuweza kupenya iko njiani, ni swala la muda tu. Yeah.
Naambiwa Beni anajali sana muonekano wake na nini, ni kweli?
Yeah, of course. Why not? Yeah. Oh, nafikiri mimi nionekane ovyo utanielewa? Huwezi kunielewa, utasema star gani anaonekana ovyo, si chovu tu, utakuwa sio fresh. Yeah.
Ushakujutia labda kuwa mtu maarufu?
Sijawahi kujutia kwa sababu nyota anatoa Mwenyezi Mungu. Ndio maana sio watu wote ni maarufu. Kwa hiyo ukiona Mungu amekutunuku nyota ya kuwa maarufu, basi unamshukuru Mungu kwa sababu yote ni majaliwa yake, sio? Yeah.
Niliwahi kupiga story na Rayvanny akaniambia yeye ni mmoja wa watu ambao wanatumia muda mrefu sana kwenye kioo kwenye kujiangalia kabla ya kutoka nyumbani. Na yeye kwako iko hivi?
Hapana, mimi na muda wangu tu wa kawaida. Muda wangu tu wa kawaida. Sijui yeye anatumia muda mrefu kujiandaa na nini, kwa sababu kila mtu yuko tofauti na kila mtu ana maisha yake. Lakini mimi ni tofauti.
Wasanii mmekuwa mkibeba karakta nyingi sana, maskini unaweza ukaivaa ile karakta yako, lakini pia tumeona karakta ambayo Rayvanny anaibeba kwenye kuvaa nguo za kike na vitu kama hivyo. Ipo siku kwa Beni naye labda kuvaa usikole, kuvaa dela, labda kuvaa zile wanahitaji mawigi na vitu kama hivyo.
Kama kazi itanihitaji nifanye hivyo, nitafanya kwa sababu ni kazi yangu. Siwezi kuchagua kazi. Kazi yangu, unajua kuigiza maana yake unafanya kitu karibia na kweli, ndio maana ya kuigiza. Mtu anakuambia unaigiza kama kweli, yani unafanya kitu unakaribia kweli. Huwezi kufika 100%, lakini at least unagonga mule mule kwenye 80 ngapi, yani unaigiza kitu ambacho karibu na kweli. Kwa hiyo ikitokea siku hivyo basi itatokea tu. Yani sioni kama mimi ni tatizo, sioni kama ni tatizo.
Kwenye mitandao waga kuna maneno mengi sana na of course ni mmoja tu ambao una post picha zako kwenye Instagram, kwenye status na vitu kama hivyo. Kuna comment nishakutana nazo zikisema kuwa Beni anajichubua na vitu kama hivyo. Embu wape majibu yao.
Mimi sijichubui. Mimi ni mweupe asilia, labda kwa sababu najitunza, napaka mafuta vizuri, nakoga vizuri. Hivyo mtu, angalia mikono yangu, mtu anayejichubua ukimwangalia tu utajua ni rangi yake ama amefoji.
Sasa tuna mkorogo wa bei gari siku hizi.
Hakuna hiyo mkorogo mkorogo tu. Angalia Wazaire, ukitaka kujua watu wanajichubua angalia Wakongo, ndio utajua watu wanajichubua. Sio mimi, sijichubui mimi.
Ujichubue kabisa.
Mimi yani wazazi wangu ni weupe, mamangu ni mweupe sana, Bora hata ungesema babangu, lakini mamangu mweupe zaidi. Kwa hiyo mimi nimefanana na mamangu na rangi nimechukua kwa mamangu. Yeah.
Okay, moja kitu ambacho kilitrendi pia ni kuhusiana na mahusiano. Of course, mahusiano yanapokuja kwa mastaa watu wanazungumzia sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza nianzie hapo. Unadhani kwa nini mahusiano yaliyo mengi sana ya watu maarufu huwa hayadumu?
Inategemea kila mtu kwenye mahusiano yake yuko kwa njia gani. Mahusiano yako wewe unavyoyaendesha ni tofauti na ninavyoendesha mimi. Kwa kila mtu ni dereva kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo kila mtu, huwezi mimi na wewe tukaendesha gari ukategemea mimi na wewe tutapata ajali muda mmoja. Unaweza kupata ajali leo, mimi nisipate. Kwa hiyo inategemea uendeshaji wako wa mahusiano. Wewe kama dereva unaendesha vipi wewe na mwenzio. Kwa hiyo kila mtu atajijua mwenyewe kwenye issue yake.
Bado upo kwenye mahusiano yale ambayo tulikuwa tunayafahamu?
Yapi?
Ndoa nadhani kipindi fulani zilitrendi sana zile picha na nini, bado upo pale?
Hapana, mimi sijaoa. Mimi sijaoa. Mimi bado niko single, sijaoa, nimezaa tu.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Na watoto wawili.
Hongera sana.
Kike na wa kiume. Asante. Nashukuru.
Na yule ambaye tulimuona kwenye picha au?
Mmoja wa kiume anaitwa Juju ana miaka 10, mwingine wa kike anaitwa Nila ana miaka 8. Yeah.
Kwa nini labda ulidumu kwa muda gani labda kwenye ndoa yako ile?
Sijaoa, sijui unajua ninachomaanisha? Sijaoa. Bado single. Natafuta.
Beni unatafuta.
Yes.
Okay. Naambiwa Beni DM yake imejaa sana watoto wa kike wanakutongoza wewe.
Yaani ikitokea mtu yuko interested na wewe ni jambo la kawaida, sio? Si kibinadamu bwana. Kwani wewe vipi kwenye dimo vipi watu hawaingii? Au utakukataa? Au kwa sababu mimi star? Hapana. Kawaida, ni jambo la kawaida. Kwangu mimi ni jambo la kawaida. Yeah.
Anyways, waga maneno yanakuwaga mengi sana pale ambapo mwanaume anatoboa eleni kwa mara ya kwanza, kila mtu ataongea vile ambavyo anajisikia, akitoboa pia pua pia mimi utaona mtu anaongea, lakini pia akitoboa na sehemu nyingine kama tuliona juzi kati tuliona mchekeshaji huyu Stan Bakora akitoboa kitovu na vitu kama hivyo. Kwa mwanaume kutoboa sehemu kama hizo za mwilini mwake, huwa ina maana gani hasa kwako ambaye tayari umekwisha kutoboa kama masikio na juu ya kidevu?
Kwangu mimi ni maamuzi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu mwili ni wa kwangu, hajanipa mtu mwingine yote, kanipa Mungu. Kwa hiyo mwili ni wangu, imradi sivunji sheria za nchi, basi ni fashion tu. Kama mtu kama wewe ulivyovaa kapelo kaiweka kwa nyuma, ni fashion tu. Mwingine anaiweka kwa mbele kama kawaida. Kwa hiyo ni fashion tu. Kila mtu ana namna yake ya kuishi. Kwa hiyo kutoboa sio issue.
Anyways, kabla sijakuacha la kumalizia, labda la kuongea na mashabiki wako ambao kwa wakikufuatilia na wakipenda kile ambacho unakifanya.
Mimi nawashukuru sana kwa support yao na waendelee kuifuatilia Huba Maisha Magic Bongo, channel 160, wamfuatilie Jude, baba mwenye nyumba, mume wa Tima. Waone mambo ya lazima. Kuna mambo mengi na pia kazi zangu binafsi zinakuja hivi karibuni. Kwa hiyo inshallah mambo yatakuwa mazuri sana. Wanajua uwezo wangu. Kwa hiyo
Haunaga dogo.
sinaga kazi mbovu.
Anyways, kabla sijamaliza nami pia tattoo zako, nimeona tattoo hapo, kuna tattoo imeandikwa Beni. Huyu ni mtoto wako?
Ni mimi mwenyewe.
Huyu ni wewe?
Mimi mwenyewe. Yes. Mimi mwenyewe.
Kila tattoo ina maana, ina maana.
Yes, hili jina la mtoto wangu wa kiume, jina la mtoto wangu wa kike. Yeah.
Na misalaba nini?
Yes. Mimi ni Christian Roman Catholic. Huyu ni mnyama ninayempenda sana.
Anyways, mimi nikushukuru mzee wangu.
Karibu tena.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.